Hii ni B24 iko kitaa na mimi ni Swaz Master, na hapa leo niko kitaa cha Buguruni, mitaa ya Kijiwe Sugu. Kama unavyoona mazingira, nipo kitaa na wanangu. Hewani kipindi ni Bongo Kitaa. Bongo Kitaa tunazungumzia harakati za vijana, hususan masuala mazima ya ajira pamoja na upambanaji. Upambanaji kila mmoja anapambana kwa namna yake, lakini hapa pia niko na kijana bodaboda atajitambulisha kwa majina yake mawili matatu, hapo then tutaendelea na interview yake mbili tatu tuweze kujua na kitu gani ambacho yeye ana hustle nacho kitaa. Bwana karibu, unaitwa nani?
Naitwa Ali Hamisi Peter.
Wewe ni mkazi wa pande zipi?
Mimi Buguruni Malapa wote mimi ndo mjumbe wao kama vijana.
Wewe ni mjumbe wa vijana. Ni mjumbe huwa ni mjumbe kwa kupitia chama au ni mjumbe umeteua kama wewe?
Ni mjumbe kupitia
Chama gani?
Chama cha Mapinduzi, na wao wenyewe ndo walioniteua.
Okay, moja kwa moja hii ni imekuwa ni siasa. Sasa tuachane na siasa kwanza kidogo, tuje kwenye harakati. Kwa sababu hii ni entertainment na ni Bongo Kitaa. Harakati gani ambazo unazo kitaa sasa hivi?
Harakati kwa vijana sasa hivi harakati imekuwa ngumu, lakini ajira kubwa iliyokuwa kwa vijana ambayo ni haraka zaidi kama hiyo. Unaweza kuwa na bodaboda yako ya kutembelea tu, lakini kwa sababu ile imekuwa ngumu unaweza kuingia road kidogo.
Unadhani bodaboda ndo inaweza kumtoa kila kijana au labda kuna hustle nyingine?
Yaani katika haso iliyokuwepo kwa faster, yani kwa bodaboda kwa kijana kuweza kupata mshiko wake bodaboda, yani ndio kazi ya haraka sana, lakini hizo kazi nyingine zote ngumu.
Bodaboda umeanza muda gani mpaka sasa hivi?
Mi sio bodaboda official, isipokuwa kwa sababu bodaboda ninaweza na hii bodaboda ya kwangu, kwa hiyo ninaamua tu sometime nakaa road naungaunga.
Tofauti na bodaboda unashughulika na kitu gani ambacho unaso nacho sasa hivi?
Niko na kijiofisi tu kidogo kidogo pale cha kuingiza nyimbo mbili tatu na cha kuuza CD za kukodisha.
Changamoto kwenye harakati zako hizo za bodaboda pamoja na ofisi ambaye umesema bodaboda ni kwa muda mfupi, lakini kuna kiofisi kidogo. Changamoto kipi kigumu, kipi unataka kufight zaidi ili uweze kuongeza, ili uweze kukaa katika nafasi yako ambayo unadhania inaweza kuwa poa sana?
Yaani kikubwa ni mtaji, kwa sababu yaani mpaka nimekutajia kiofisi kidogo, maana yake mtaji wangu ni mdogo. Yaani kama ningekuwa na uwezo wa kuwezeshwa kama vijana, process zipo za kuwezeshwa, lakini zinakuwa kama ngumu kidogo, zinatubana kwamba tujiunge, tuwe kikundi, tujisajili. Maana yake kwanza tuanze kutoa hela ya kujisajili sisi, alafu ndo baadaye tupate mikopo kuweza kujisaidia, yani kujikwamua.
Una harakati gani kitaa?
Harakati hapa mtaani ndio hivyo tu, kuhaso, kuhangaika ili mradi siku ziwe zinaenda, unajua.
Koso unaenda nao hadi naye? Unaenda nao hadi naye?
Naona hapo kidogo game inaitwaje? Maana huenda labda wakawa wengi wanashangaa.
Game inaitwa hii ni kera. Tunacheza huu mchezo unatumia akili kama draft.
Okay, sawa sawa. Hii ni Bongo Kitaa. Na Bongo Kitaa tunazungumzia masuala mazima ya harakati za vijana. Vijana wengi wanapiga harakati lakini wanakosa nafasi. Ya wewe unazungumziaje wewe? Wewe
Kukosa nafasi, unajua watu wengi sana, vijana wengi kwa sasa hivi wamekuwa wanaenda kusomea zile kozi ambazo upatikanaji wake wa ajira unakuwa mgumu mtaani. Na ndio maana kunakuwa kuna wimbi kubwa sana la vijana ambao wanakosa ajira. Lakini pia kuna lile wimbi la vijana ambao wanatoka vyuoni, wanaingia mtaani. Wakiingia mtaani hawataki kufanya kazi kwa sababu sio kitu ambacho walienda kukisomea kule chuoni. Kwa hiyo hicho pia kinasababisha vijana wengi kuwa mtaani hawana ajira na kukaa na kuilaumu serikali kwamba haitoi ajira kwa vijana.
Okay, bwana, mimi nashukuru sana kwa ushirikiano wako. Kama unavyoona bado tuko kitaa cha Buguruni, mtaa wa Kijiwe Sugu. Buguruni bana na mitaa mingi sana, kuna Kijiwe Sugu, kuna California. Mambo ni mengi sana lakini usijali, tunaendelea kufanya interview bila kusahau niko na mwingine hapa kijana yuko busy busy sana, najua naye pia ni mwanaharakati sometimes. Bwana, mambo vipi?
Bwana poa, inakuwaje?
Majina yako tafadhali.
Mimi naitwa Adamu kwa Buguruni.
Lakini tukizungumzia swala zima la Bongo Kitaa, tunazungumzia kwanza harakati za vijana. Vijana wana hustle, wanapambana sana. Wewe hilo unalizungumziaje?
Hilo swala kama hilo la kuwasu, kila mtu analizungumzia kwa jinsi lilivyomfikia katika upande wake. Mimi naweza nikalizungumzia labda Yani hata sijui nizungumzie vipi.
Kwa nini usijue bwana? Wewe mwanaharakati.
Mimi mwanaharakati, lakini sasa kuna vitu tofauti tofauti.
Hebu tuje moja kwa moja kwenye harakati zako wewe mwenyewe. Unafanya harakati gani kitaani?
Mimi kitaa, mimi nipo katika harakati nyingi sana za ufundi. Mimi niko katika harakati za ufundi.
Ufundi wa aina gani? Maana kusema ufundi hapa kuna wengine wanaangalia sasa hivi kusema ufundi labda huyu jamaa anawezekana kama anatengeneza nyumba, ufundi labda fundi simu, fundi feni, fundi nini? Hebu wewe sema.
Mimi ni fundi bomba
Ah, fundi bomba. Changamoto za kwenye kazi zako mzee wangu.
nyingi sana.
Hii fundi bomba unaajiriwa au umejiajiri mwenyewe?
Mimi nimejiajiri mwenyewe.
Nini kimekupelekea mpaka ukaamua kujiajiri mwenyewe?
Ndio hizo hizo unavyosema wewe kwenye kuwaso. Ah, sio hata nizungumzie. Ndio hivyo hivyo, ni kwenda kuhangaika hangaika sasa. Mwisho wa siku unaona ngoja nijaribu kitu hiki kitanifaa, nikajaribu kule naona kimenifaa, ndio hivyo naendelea.
Okay, basi nashukuru sana kwa ushirikiano wako bwana ndugu yangu. Yes. Hii ni Bongo Kitaa, nipo kitaa cha Kijiwe Sugu. Hii ni Swazi Master.
Tayari mdogo wangu
Kabla tujamaliza moja kwa moja tutazungumza na mwanaharakati mwingine pia ambaye hayuko mbali. Nadhani tutazungumza naye kwa sababu hii ni Bongo Kitaa. Basi tunawaingilia kitaani kwao moja kwa moja na kuchukua maoni yao na kushirikiana sisi katika swala zima la harakati. Bwana mambo vipi? Bwana huyu Mwanginyo lakini anadai kwamba location hairuhusu. Nadhani moja kwa moja na sisi pia hatutairuhusu. Kwa haraka haraka tu labda tumalize kwa staili moja hivi. Mimi bwana naweza nikasema tu bwana usisahau kusubscribe B24 Online TV. Mimi ni Swazi Master, kwenye kamera yuko Teofilo Mkunda aka Mr. T The Financial. Asante sana.
chini kwa chini.